Uhusiano wako Roho Mtakatifu. Anataka wewe ukwazike day by day. Ana target chochote kwako? Ana target uhusiano wako Roho Mtakatifu. Kwa sababu anajua ukikasirika basi that's the end of everything. Hata uombe itakuwa ni unapiga kelele pale. Si maombi unaomba. Utakuwa una complain pale. Sababu unaomba na kuna machungu iko ndani yako. Hiyo maombi haipenyi mahali popote. Kwa unaomba after kuomba attacks inakuja. Sikia unatakiwa with the demons. Sababu gani? Machungu iko ndani yako. Sasa kama unakaa na mtu ambaye anatumika na yeye hajui, yaani kila saa shetani anapitia kwake kukwasa wewe. Yeah? Utafanya vipi sasa? Utafukuza kwako, utafukuza kwa maisha yako, utafukuza kama rafiki, utafanya vipi sasa? Unaona kama yeye ndo anatumika kuletea vikwazo. Utafanya nini? Nisikize. Nisikize. Waweza sikia vile mtu anakuambia. Usifunge masikio. Unaweza sikiza. Lakini wewe kuweka hiyo maneno kwa moyo wako ni uamuzi wako. Unaweza amua ukaweka kwa moyo wako, unaweza amua ingia hapa, ipite hapa. So namaanisha vipi? Inawezekana 100% uishi na mtu mbaya na siku moja uje ubadilishe huyo mtu. Na sikufukuza mke wako kusema tu mke wako ni mbaya. No. Nataka tu ujue kwamba hakuna mke mzuri chini ya jua. Sasa ukianza hiyo biashara ya kufukuza wanawake, wewe hakuna, wewe ni finish. Ni umeanza safari ambayo hujui itaisha lini. Sababu unafukuza unaleta, ndio unafukuza tena huyo. Tena unakuta ule ndio umeleta sasa ndio kichwa kuliko ya kwanza. Unafukuza unasema, Mungu, si huyu nilikuwa nataka hii kichwa mbaya. Wanaleta watatu. Tena huyo anakuja tena anakuwa tena pembe zaidi huyu mwingine wa pili. Unafukuza, utaishi maisha ya kufukuza. Utakuwa unaitwa nani, mfukusi ama? Ule mtu anafukuza bibi yake kila wakati anaitwa nani? Waswahili wa Mombasa, mko hapa ama mshatoka? Wanaitwa nani? Mfukusi. Nani? Nyinyi si Waswahili. Mtu ambaye anafukuza bibi yake kila wakati. Anafukuza analeta mwingine, anaitwa nani? Mama. Hawezi Mswahili huko. Haleluya. Mwanangu, wewe ni Mswahili huko. Anaitwa nani huyu mtu? Anafukuza, analeta mwingine. Anafukuza. Na hiyo story, tabia kama imeingia mpaka kwenye makanisa. Makanisa. Hata kwenye makanisa imeingia mpaka kwa wachungaji pia. Unastukia pia pastor pia ndio wakufukuza na kuleta mwingine. Unasikia pia pastor ameoa wanawake wa nne wamepitia kwa mkono wa pastor. Na ile roho niko nayo ndio itakuja kwako. Kama pastor amepita na nne, na wewe pia ujipange utapita na nne ama zaidi yake. Unaweza lingana na baba ama uwe maarufu kuliko baba. We, haleluya. Sasa kama umetoka kwa familia ambapo kuna polygamy, unakuta babu alikuwa na wanawake 10 na ngapi, mbili ama hey. Pale mimi nakwambia hata kama uko na karama ya uchungaji lazima uende kwa mlima. Usipoenda kwa mlima unakuwa kwa madhabahu hivi kuliko ushughulike na kwa injili utosheke na wako wa nyumba. I'm telling you. I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe. Dawa ya maisha si kufukuza sasa niko kwa ndoa sasa. Unajua watu wengi hawataki pastor aingie kwa ndoa.
Na hapo mahali hautakangi niingie ndio huwa mimi naingia. Sababu utafanya nipeleka wapi? Bwana asifiwe. Nataka nyumba yako iwe sawa. Situpigie Yesu makofi. Sikia makesi iko pale kwa ndoa, unasikia mtu ameleta hii Maybe ulienda kwa market, sijui ulienda usiku ukaleta mweusi. Sasa tena unataka kufukuza huyo juu umeona mwingine mweupe mchana amekuja. Nani alikwambia mwanamke mzuri ati ni kala? Nani alikwambia mwanamke mzuri ni tabia? Kanisa imenyamaza. Nilikwambia hiyo hamtakangi nikanyange kule, na ndio huo nakanyaga, natakanga nikanyange. Haleluya. Si mtu tu aseme amen hata kama hataki kusema amen. So urembo ya mtu na watu hawaoi urembo, watu wanaoa tabia. Watu wanaoa tabia. So kama wewe ni kijana ambaye hauna tabia nzuri, unadanganywa na sura yako, basi tajipanga hapo. Ndio utaolewa kabisa. Lazima uwe na tabia nzuri. Ndio mvulana ambao uko hapo hivi unataka kuoa, lazima uwe na tabia nzuri. Wache hiyo tabia yako ya ustingy. Haleluya. Haleluya. Siseme tu amen. Watu wa stingy itakuwa ni kazi wewe kuwa na mtoto wenyewe. Umeleta mtoto wenyewe unampanga. Unapanga mtoto wenyewe pale kwa nyumba. Wewe ulimleta aking'ara, sasa hata saa hii hata ukipatia shilingi 100 unakaa kama jeshi pale kwa nyumba. Akishafika unaambia leta balance hapa. Unaambiwa ni 10 ilibaki, leta hata kama ni 10. Utasaidia kesho. Utaongeza kwa ile pesa kesho tununue mandazi. Toa hiyo mambo ya economy pale kwa nyumba yako, hiyo mambo ya economy kila saa. Bwana asifiwe. Haleluya. Saa zingine zoea pesa ikuzoee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine hii pesa kukuja hapo kwa nyumba una Kuna wazee wengine mzee kutoa wallet awekelee mahali hawezi wekelea yake. Ama afungie mahali. Pastor wewe umeingia pia apostle, toka hapo hivyo. Sababu gani? Hataki ijulikane, maana wallet ndio benki ya mzee. Hiyo ama simu. Hataki. Hataki. Hata wakati anafanya mambo yake pale kwa M-Pesa anafanya hivi. Hataki benki ionekane. Maana ikionekana umetoa pesa fulani ukabakisha pesa fulani. Haha. Basi. Ndio utasikia mtu ameenda hivi amerudi na kwambia nguo yangu mimi sina. Mimi nimeenda kwa fulani nikaona ako na TV kubwa. Mimi nataka ununue pia mimi TV kubwa. Maana kuna wengine mnataka kufananisha maisha yenu na wengine. Umeingia pale kwa wanachama wako, walikula pesa yao 100,000, mtu akaenda kununua TV ya 89,000 imejaa nyumba yote, na ni single room. Na ni single room. Hata ukilala hivi unaona TV tu ndio iko hapo karibu. Ambia jirani, itabidi tujifundishe kupiga hesabu. Single room kama mnafaa kuweka TV kubwa, weka TV ya 32 inch. Silete maneno hapo. Weka TV 32 kama ni kubwa sana, nataka TV 32. Sasa imagine 75 inches ama 85 inches. Na uko kwenye single.
Bwana Yesu asifiwe. Ha?